بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. أما بعد، tukiendelea na madarasa haya ya kusherehesha Nuzhatun Nadhar kwa kifupi, lakini Nuzhatun Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darain. Tumefika katika masala ambayo tulisema kidogo yaweza kurefuka na masala yahusiana na ulum zingine. Kwa hiyo lazima mwanafunzi awe anayo kidogo nubdha ya hizi ulum. Manake amezungumzia mambo au masala ya shadh, hadithi ambayo inaitwa ni shadh na munkar. Kisha akasema wa'urifa bihadha rahmatullah alayhi, asema wa'urifa bihadha, na ikajulikana kutokana na hii takriri iliyopita, anna ya kuwa baina shadhi wal munkar, baina ya hadithi ambayo inaitwa shadh na hadithi ambayo inaitwa munkar, umuman, umuman ni ismu anna, sio ismu anna yani muakhar, umuman wa khususan min wajhin, kuna umumi na khususi lakini kwa wajhi fulani. Tamam. Nini maana ya ibara hii? Kabla ya kuendelea, kawaida alfadhi, tukizungumzia maneno, maulama wanazungumzia haya maneno mara nyingine kulingana na alaka baina ya maneno mawili. Kwa mfano, tuweza kuulizwa ni ipi alaka, ni ipi alaka baina ya neno, kwa mfano baina ya neno alim na jahil, ni alaka gani? Utaambiwa fihi tabayun au fihi tanafi. Almuhim fihi tabayun, kuna tabayun, yani hakuna sehemu maneno haya mawili yanafanya nini, yanakutana. Tamam, wazi. Hii ni alaka aina ya kwanza ambayo inaitwa tabayun. Tamam. Alaka nyingine ni kwa mfano tuambiwe nini alaka baina ya neno faqihi na nini na alim. Neno faqih na neno alim, ma hiya alalaqa bainahuma? Utaambiwa bainahuma umumun wa khususun mutlaq, bainahuma umumun wa khususun mutlaq. Sasa hapa sasa ndo tunaenda kuingia kwenye mashida. Nini maana ya umum wa khususun mutlaq? Yani kama tuseme ukiambiwa kullu faqihin alim wa laysa kullu alimin faqih. Tufahamiane. Ukisikia kullu faqihin alim, kila faqihi ni msomi, lakin laysa kullu alimin laysa kullu alimin bifaqih. Si kila alim, kila anaitwa alim, si kila anaitwa alim ni nini? Ni faqihi. Kumaanisha nini? Kumaanisha zile afradi ama wale watu ambao wanaitwa ni mafaqihi wanaingia chini ya neno alim. Yani mafaqihi wote wataitwa ni maulama, lakini si maulama wote wataitwa ni nani? Ni mafaqihi. Aweza kuwa ni alim lakini ni alim katika nahau, aweza kuwa ni alim lakini ni alim labda katika tauhidi, yeye si nani? Si faqihi. Tufahamiane. Hii sasa alaka hii baina haya maneno mawili alim na nani na faqihi, hii yaitwa al-umum wal khusus al-mutlaq. Kivipi al-umum wal khusus al-mutlaq? Yani ile alim ni am, ni aam. Utasikia al-alim aam min al-faqih. Neno alim ni pana zaidi kuliko nini? Al-faqih. Na neno faqih utasikia huwa akhassu min al-alim. Neno hili nimefinyika, ni finyu kuliko nini? Kuliko neno alim. Hii ni alaka ya pili. Natumai imefahamika. Hii yaitwa al-umum wal khusus al-mutlaq. Wao wenyewe katika taabirati zao husema al-tabayun ni alaka ambayo yale maneno mawili hakuna sehemu yoyote yale maneno mawili yanakutana kimaana.
Ima kimaana au kiafradi. Tutabainisha baadaye tumaanisha nini kwa afradi. Tamam. Hiyo ni tabayun. Lakini alaka ya umum wa khusus almutlaq, alaka hii wanasema moja ya yale maneno mawili ni pana kuliko lile neno jingine kimaana au kiafradi, au tutaweza kusema kuwa yale maneno yanakutana. Kuna sehemu yale maneno yanakutana kimaana, yani yanafanana kimaana, au zile afradi zilizoko chini ya yale maneno mawili zinakutana zile afradi, lakini moja wapo ya yale maneno mawili ina afradi ambazo zinakuwa chini ya hilo jina peke yake. Kwa mfano tuseme tuna majina matano, tuna Zaid, Amr, Bakr, Ali. Zaid, Bakr, Amr, Ali, Hind. Majina matano haya. Tukiwaita hao wote ni maulama, kisha tuseme wawili wao ni maulama wametakhasasi kwenye nini? Kwenye fiqihi. Kwa hiyo ukija ukiulizwa alim katika hawa ni nani, utasema ni watano. Faqihi katika hawa ni wangapi? Ni wawili, na wale wawili waingia chini ya alim. Ushaona? Kwa hiyo unapata alim ni pana, ina watu watano, lakini faqihi ni akhas, ni finyu kidogo, ina watu wawili peke yake. Hii ndo alaka ya al-umum wal khusus al-mutlaq. Sasa al-umum wal khusus min wajhin. Al-umum wal khusus min wajhin, nini maana yake? Maana yake ni kuwa yale maneno mawili katika maana fulani au katika afradi fulani yanakutana yale maneno mawili. Yale maneno mawili yafanya nini? Yakutana. Na hii ndo alaka ya vitu vingi, kama sijakosea. Almuhim ni kuwa yale maneno mawili utaona kuna katika sehemu fulani yanakutana, lakini kuna sehemu fulani yana nini? Yanaftarikiana. Yaftarigani fi mahal wa yajtamiani fi mahal. Kivipi? Mfano tuangalie neno alim na rajul. Mfano wa neno alim na rajul. Neno rajul yani mvulana, tukimaanisha mvulana, na neno inaitwaje? Alim. Maneno haya mawili kuna umum wa khusus mutlaq. Kivipi? Utapata mara nyingine tutapata mwanadamu ambaye ni rajul, yani ni mvulana, na wakati huo huo ni nani? Ni alim. Tukipata hali kama hii tutasema basi haya maneno mawili yamejumuika kwa ile maana ya huyu mtu. Tamam. Lakini mara nyingine tuweza kupata rajul imekuwa kivyake, na pia mara nyingine tuweza kupata alim imekuwa kivyake. Kivipi? Ama tuamaanisha nini? Kwa mfano tuna watu watatu ama wale wale watano tuliowataja. Wale wale watano tuliowataja. Kuna nani? Zaid, Bakr, Ali, Amr na Hind. Tumetaja hao watu watano katika ule mfano. Tukitumia neno rajul na alim tutasema hawa wote, kwa mfano tuseme hawa wote ni wanachuoni. Wote hao ni wanavyuoni. Tamam? Lakini mmoja mwanamke, sio? Sasa tutasema kuwa neno rajul na alim zimekutana, hawa maneno mawili yamekutana. Angalia, haya maneno mawili yamekutana kwa wale watu wanne ambao ni Zaid, Amr, Bakr na Ali. Kwa sababu gani? Wote ni rijal na wote ni wanaume, na wote ni wasomi. Tamam. Na haya maneno mawili yakakhtalifiana katika Hind, hayakupatana katika Hind, tukapata tu moja ambalo ni alima. Kisha tukiongeza kwa mfano kuna na mtu wa sita aitwaye Abdallah. Kwa mfano kuna mtu wa sita aitwa nani? Abdallah. Na huyo Abdallah si msomi, ni rajul, lakini si nani? Si msomi. Kwa hiyo tukiona hawa watu wa sita mfano ndio utakuwa umetimia, tutasema neno alim na rajul, maana ya haya maneno mawili yamekutana katika wale watu wanne ambao wote ni wanaume na wakati huo ni wasomi, ambao ni Zaid, Amr, Bakr na nani? Na Ali. Kisha neno rajul limekuwa kivyake, yani limekuwa peke yake ndo laweza kutumika kwa yule mtu wa sita ambaye ni Abdallah. Kisha neno alim peke yake limeweza kutumika kwa nani? Kwa yule Hind. Huwezi kusema Hind ni rajul. Kwa hivyo hapa iftaraqa, yani yale maneno mawili ambayo ni rajul na Hind iftaraqa, na ikawa Hind yuko peke yake, ikawa alim yuko peke yake, lile neno alim liko peke yake kumwangalia Hind.
Kisha rajul na alim pia yakatofautiana, iftaraqa. Tukiangalia nini? Tukiangalia itwaje huyu Abdallah peke yake, tukimwangalia Abdallah peke yake tunaona hapa neno ambalo tuweza kulitumia ni rajul peke yake, hatuwezi kutumia alim. Kwa hivyo hapa iftaraqa. Kisha katika yale majina manne yale ambaye ni Zaid, Amr, Bakr na Ali, hawa wote ni wasomi ha? Na wakati huo ni nani? Ni rijal. Kwa hiyo tunasema hapa ijtamaa. Kwa hivyo ijtamaa fi wajhin waftaraga fi wajhin. Hii ndo alaka yaitwa al-umum wal khusus min wajhin, al-umum wal khusus min wajh. Sasa asema Sheikh, na kusema ukweli hii hatufai kueleza katika kitabu hiki manake asli ni kuwa yani mwanafunzi ashasoma baadhi ya vitabu vya kimantiki na kiusuli, lakini ikiwa mtu hajasoma yani masomo kama hayo hata kitabu kimoja atapata tabu kwa ufahamu yani maneno ya maulama. Almuhimu asema Sheikh, lianna bainahuma. Sasa ashasema kwanza shadh na munkar kuna umum wa khusus min wajhi, atabainisha kivipi, lakini tujue hapa yeye aliposema umum wa khusus min wajhi ni kuhusiana tu na maana, si kuhusiana na afradi, ni kuhusiana na maana ya haya maneno mawili, si kuhusiana na nini afradi. Nini maana ya maana na afradi? Ukiambiwa maana, kwa mfano ukiambiwa ma maana al-insan, ukiambiwa ma maana al-insan utasema hayawanu natiq. Nini maana ya neno insan, mwanadamu? Utasema ni mnyama mwenye uwezo wa kufikiria. Ndio maana ya an-natiq. An-natiq si mwenye kuzungumza, la, ni mwenye uwezo wa kufikiria, hayawan natiq. Kisha ukiulizwa ma hiya afradul insani, tofauti sasa. Afradi ni zile ziumbe ambazo zaitwa ni mwanadamu. Hatuangalii maana, tuangalie zile idadi, tuangalie mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ukiambia ma hiya afradul insani, ni zipi afradi za insani, utasema ni Zaidi, ni Amri, ni Ali, ni Umar, ni Hind, ni Fatima, ni Zainab, ni Muhammad, ni Abdullah, ni Abubakar, ni Umar. Yani almuhim wale wanadamu wote ukiwahesabu moja mbili, hawa ndo afradi. Hizi zaitwa nini? Afradi. Kwa mfano ukiulizwa ma hiya alkutub alfiqh alshafi'iyya, ma maana kutub alfiqh alshafi'iyya, au ukiulizwa ma maana kutubu, hii nafikiri itakuwa mfano mzuri zaidi. Ukiulizwa ma maana kutubu almutaakhirina inda shafi'iyya, yani ukiulizwa ma maana almutaakhirina inda shafi'iyya, utasema kullu man jaa ba'da sheikh alislam Zakaria al-Ansari. Yani ukiulizwa nini maana ya mutaakhirina katika madhehebu ya Imam Shafi, utasema kullu man jaa ba'da Sheikh al-Islam, alikuja baada ya Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari, hawa wanaitwa mutaakhirina. Mambo ya nini yaitwaje? Mambo ya fiqh. Tamam? Hao ni mutaakhirina. Lakini ukiulizwa man hum afradi zake, afradul mutaakhirina man hum, sasa hujaulizwa maana, umeulizwa man hum, sasa utawataja. Utasema Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari, Al-Walid ar-Ramli, Ahmad ar-Ramli, Muhammad ar-Ramli, Ibn Hajar al-Haytami. Hawa sasa waitwa nani? Mutaakhiruna. Hawa waitwa mutaakhiruna. Wazi? Hii sasa ni afradi umewataja. Sijui kama kwa mfano ukiulizwa man hum al-fuqaha fi al-madhhab ash-shafi'iyya, utasema hum ulama alladhina atqanu ilm al-fiqh mpaka mwisho. Kisha ukiulizwa udhkurhum, sasa hawa ni afradi. Sasa hapa shekhe aliposema kuwa shadh na munkar zimefanana, yani zina umum wa khusus min wajh, kuwa zimekutana katika sehemu na zimewachana zote mbili katika sehemu fulani, si katika afradi, bali ni katika kuangalia maana peke yake. Ama katika afradi tunajua kuwa shadh na munkar haziwezi kukutana, kwa sababu afradi za shadh, tufahamiane, afradi za shadh ni hadithi zilizopokewa na watu ambao ni thiqa, tamam. Lakini afradi za munkar ni hadithi zilizopokewa na watu ambao si thiqa, ni watu ambao ni madhaifu. Kwa hiyo kuna tofauti, hakuna ijtimai yoyote tukiangalia afradi. Yani ukiniambia kuna ijtimai baina ya hadithi iliyopokewa na mtu ambaye ni thiqa na mtu ambaye itwaje ni si thiqa, ni katika dhaifu, hakuna. Manake hii hadithi itakuwa kivyake na hii hadithi nyingine itakuwa kivyake. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hivyo hapa akisema bainahuma umumun wa khusus min wajhin, au anna baina ash-shadhi wal munkari umuman wa khususan min wajh, ay fi al-ma'na la fi al-afrad. Tamam, lianna fi al-afrad yujad tabayun wadih.
Naam. Asema Sheikh lianna bainahuma. Sasa kwa ajili gani asema kuna umum na khusus mutlaq? Asema lianna bainahuma, kwa sababu baina ya hizo mbili, yani shadh na munkar, ijtima'an, lianna ijtima'an ni ismu anna pale, ijtima'an fi ishtirat al-mukhalafa. Angalia sasa hapa tu ndo kuna kujumuika, kuwa zinajumuika hizi mbili fi ishtirat al-mukhalafa, kuwa zote mbili kuna sharitishwa kuwe na mukhalafa. Yani hadithi shadh ni mtu ambaye ni thiqa akhalifu watu ambao ni thiqa kumliko yeye, na hadithi munkar ni hadithi ambayo ni mtu ambaye ni dhaifu amekhalifu watu ambao ni thiqa. Kwa hivyo zote kuna ishtiratu al-mukhalafa. Ndio tukasema huku kukutana ni katika maana, si katika afradi. Asema Sheikh waftaraga, na zikatofautiana hizi mbili ambao ni shadh na munkar, fi anna shadh, ya kuwa shadh rawihi thigatun au saduq, kuwa shadh wapokezi wake ni thiqa, ni watu ambao ni thiqa, au saduq, ama ni wa kweli. Tamam. Wal munkar rawihi dhaif, na munkar wapokezi wake ni dhaifu. Ndo tukasema tukija tukiangalia afradi utaona hadithi hizi mbili hazifanani, hazina wajh al-ijtimai fi al-afradi, bal wajhu al-ijtima' yakunu fi al-ma'na faqat. Naam. Kisha asema Shekhe waqad ghafila man sawa bainahuma wallahu a'lam. Asema na ameghafilika yule ambaye amezifanya hizi mbili ziko pamoja, maana yake mmoja, yani akisema shadh na munkar maana yake ni sawa sawa. Wallahu a'lam. Akisema na Allah ndo ajua zaidi. Taban watu wakifuatilia katika vitabu va Ibn Salah, Ibn Salah ameashiria kuwa hizi ziko maana moja. Ndo Ibn Hajar kama ambaye amemtadaraki, yani tanabahisha yani kwa jambo hilo kuwa ni ghafla tu. Naona itwaje hishma ya maulama bainahumul bain, sio moja kwa moja yani yule kumtukana mwenzake wala la la la, bali tu amenasibisha ghafla, na ni wanadamu. Wallahu a'lam. Tamam. Kisha asema shekhe wama taqaddama dhikruhu min alfard an-nisbi, inshallah itakuja katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.